Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema uchaguzi mkuu uko pale pale kama ulivyopangwa hapo awali. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji mstaafu Damian Lubuva, wakati alipokutana na viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na kujadili masuala mbalimbali ya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu.
Kwa sasa hivi tunajishughulisha na uboreshaji wa daftari ambalo kwa mtiririko huu niliosema sasa hivi, inapofika Oktoba tutakuwa tumekamilisha daftari kunako mwisho wa Julai au wiki ya kwanza ya Agosti, vifaa hivi vyote vikifika, mimi na wenzangu kwenye tume, Oktoba ikifika tutakuwa na uhakika kabisa uchaguzi utafanyika. Hiyo nimesema mara kadhaa. Kwa hiyo haya mashaka ni kwamba kwa mfano tulipoanza Njombe, nimesema sasa hivi tuko mikoa minne: Ruvuma, Mtwara, Lindi na Iringa. Baada ya hapo ambayo na vifaa vinaanza tarehe 15 tunaanza Dodoma, Mbeya, Rukwa na Katavi. Tarehe 19 tunaanza Singida, Tabora, Kigoma na Kagera. Na wakati huo huo vifaa hivi nilivyotaja tarehe 20, 1600 vitakuwa vimefika. Tutakwenda mikoa ya Shinyanga, Simiyu na mikoa ile minne. Baada ya muda huku mwingine tutakuwa tumekamilisha, tunakuja Manyara, Arusha, Kilimanjaro na baadaye Tanga, Morogoro. Wakati huo huo Zanzibar tutakuwa tumemaliza na mwishowe Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa hilo Mheshimiwa Makaidi, ni kwamba uchaguzi Oktoba unafanyika nilivyosema mimi, alivyosema waziri mkuu na alivyosema rais ni sahihi kabisa kwamba huo tuna uhakika kabisa utafanyika. Tutakamilisha uboreshaji wa daftari lini? Nadhani ndio hiyo Profesa Ibrahim anasema, lakini la uhakika na ndio tumeitia hapa ni uchaguzi mkuu Oktoba, uko hauko? Ndio nathibitisha kwa niaba ya wenzangu kwamba uchaguzi mkuu uko pale pale. Ni lugha ambayo ilikera baadhi yenu, ndio mkatumia lugha ya kwamba kusema hivyo ni ujinga, ambayo mimi kwangu niliona sio lugha sahihi. Nadhani hilo niliseme kwa upande wa tume kuhusu uchaguzi mkuu uko Oktoba, na sisi upande wetu ndio hiyo tunaendelea na mchakato wa maandalizi.
Kwa katiba gani?
Aha, okay. Katiba tunayoongelea ile katiba yangu iko wapi? Hii ndio inayofanya kazi sasa na ndio tunayezungumzia maandalizi yetu kwa katiba hii. Nieleweke vizuri kabisa kwamba maandalizi yote yanafanywa kwa mujibu wa katiba iliyopo.
Tarehe 11 tunaanza hili zoezi la mchakato huu, ni kwamba muda umepita muda mrefu sana, na katika hali ya maandalizi tulionayo ya uchaguzi na utaratibu huu ambao umeelezwa, ama tayari huko kuna majimbo yameshagawiwa, hii inakuwa danganya toto kwamba tunaelezwa utaratibu utakaofuatwa na kuweza kupata utaratibu wa kugawa majimbo tarehe 11 Mei, kwa muda uliobakia mpaka tuanze kampeni za uchaguzi ambao utakuwa ni mwezi wa 8 kama uchaguzi unafanyika Oktoba. Mbona naona muda ni mdogo sana kuweza kufuata mlolongo huu na kuutimiza kama ulivyoelezwa.
Swala lingine kwenye nimeona kuna swala la wanawake. Swala la wanawake viti maalumu hujaelezea ni njia gani itatumika kuipata hii asilimia 30. Je, ni kila chama hata kile ambacho hakitaweza kupata mbunge kitaweza, ili kiweze kuingia kwenye hiyo asilimia 30 kitaweza kupewa viti maalum?
Niipongeze tume kwa kazi hii. Jambo moja kubwa mwenyekiti, labda hapa ambalo nimeona limekosekana kwenye hii karatasi, pengine mngekuwa pia mmependekeza ratiba ya process itakavyoenda, kwa sababu hapa mmetueleza itakavyokuwa, lakini unaweza ukaona mwenyekiti toka mwanzo sasa wasiwasi wa utekelezaji wa haya mnayoyasema kwamba muda mdogo tunadhani, kwa sababu ukiangalia mwenyekiti, utaratibu mnaosema Mapendekezo yapelekwe kwa mkurugenzi. Of course hamkusema nani anapeleka mapendekezo hapa. Mapendekezo yapelekwe kwa mkurugenzi. Ile process ya kutoka kwa mkurugenzi kwenda kwa rasi kuitisha RCC halafu kuja mpaka tume, nadhani ingeondoa wasiwasi kama mngekuwa mmekwenda mmefanya utafiti, mmekwenda mpaka mahali pa kuweka mpaka hata time frame kwamba pengine wiki fulani kutoka hapa mpaka hapa mapendekezo yawe yamemfikia mkurugenzi, kutoka hapa mpaka hapa mapendekezo yawe yamemfikia rasi, kutoka hapa mpaka hapa RCC za mikoa yote. Na mwenyekiti hapa mkumbuke RCC hizi zimekaakaa hapa na ratiba zake huwa hazifanani, wameshakaa na ni gharama. Kwa hiyo pia kutakuwa na zoezi la gharama hapa, RCC hizi zikae, halafu ndio ije kwenu.
Sasa umetaja habari ya kiti, wananchi pia wanauliza. Katika hotuba moja, katika maelezo moja ya tume inasema wamepata kiti 1600, lakini watu wanajua ya kwamba wanatembea huko vijijini kwamba kiti zilizoko nchini humu ni 1100. Sasa ningeomba pengine kwa uzito wake, naomba tueleze ni kiti ngapi zimepatikana, tukupe wewe matumaini ya kwamba kazi hii itafanyika in time, pamoja na kugawa majimbo in time. Sema pale kidogo kwamba Profesa Lipumba alisema au kazi hii ya majimbo ikishafanyika, mimi najua kwa nini alisema, pengine wewe hujui.
Naam.
Sisi tunatembea vijijini huko, kuna watu majimbo haya wanagombea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Juzi nilikuwa Masasi, kuna mtu wa CCM anagombea jimbo moja la Nyongeza.
Ndio. Ndio.
Mimi nikamuuliza, umejuajuaje? Kumbe kuna watu wanajua kwamba majimbo haya yapo, sisi tunaarifiwa leo.
Ndio.
Kwa hiyo uko umuhimu wa kufuata ratiba hii jinsi ilivyo tight, kueleza kwamba kazi hii imefanyika, sisi tunaarifiwa tu. Hiyo jambo muhimu. Au kazi itafanyika, lakini timetable yake itakuwa hii hii hii, na kama nilivyosema mtoto wangu Nauye.
Naitwa Constantine Alitanda.
Naam. Profesa, naam.
Swala langu kuhusu ushauri, ni shauri tume.
Ushauri. Naam, ndio.
Naona zoezi la uandikishaji ni kama limewasurubu sana.
Naam.
Sasa ushauri wangu, tume isifanye kazi tu wakati wa uchaguzi.
Naam.
Zoezi hili na wasii liwe zoezi la kila siku. Na najua litahitaji marekebisho ya sheria. Napendekeza ifanyike hivyo. Lakini swali langu ni moja. Wakati unazungumzia maandalizi ya uchaguzi ambalo ni zoezi linakwenda sambamba na zoezi la uandikishaji, ninataka nijue kauli yako kuhusu kura ya maoni ambayo kikao cha mwisho tulichokutana pale Golden Jubilee kama sikosei, ulisema na ulituhakikishia itakuwa tarehe 30 April.
Ndio. Naam. Naam.
Katikati hapa nimekusikia kwenye vyombo vya habari, sio kwenye kikao kama hiki, ukisema zoezi la kura ya maoni sasa litakwenda sambamba na uchaguzi mkuu. Swali langu, msimamo huo bado tume mnao, lakini kwa sheria ipi? Kwa sababu kura ya maoni inakwenda sambamba na sheria ya kura ya maoni. Asante.
Mimi ninachotaka kushauri kwa upande wa viti maalum ni kwamba usitumike ule utaratibu wa mwanzo ambao tulikuwa tunapata viti maalum kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza katika viti maalum. Wale wabunge wa viti maalum wamekuwa hawana maeneo ya kufanyia kazi. Wakienda kwenye jimbo, mbunge wa jimbo anamwambia hili ni eneo langu, usije ukafanya kazi hapa. Na changamoto nyingine ni za maneno kwamba mjumbe wa kiti maalum yeye amepewa kama zawadi. Sasa mimi nilikuwa nataka nishauri tume iweke utaratibu maalum, wanawake watakaoingia kwenye viti maalum safari hii waangaliwe kwa vigezo, wasipewe kama zawadi au kwa sababu ni kada au kwa sababu ni ndugu wa kiongozi. Badala yake wale wale wanawake watakaoingia majimboni wachaguliwe watakaopata kura nyingi ndio wachaguliwe viti maalum. Itasaidia kidogo kuliko kumnyanyua tu mwanamke asiyekuwa na hata labda nia ya kugombea kwa sababu tu ni kiti maalum.